Mambo vipi mpenzi mtazamaji wangu wa Shine Skills? Siku ya leo nakuletea listi ya wasanii wa Bongo Fleva au wasanii ambao wanaimba nyimbo za kidunia, lakini pia katika swala la gospel pia wameweza kutoa nyimbo za gospel na nyimbo hizo zimefanya vizuri tu. Wa kwanza kabisa ni huyo anaitwa Nandy. Huyu ameweza kuimba nyimbo mbili za gospel na zote zimefanya vizuri sana.
Nandy ameweza kuimba nyimbo ya gospel kama Nikumbushe Wema Wako, ambayo ilikuwa ni remix ya wimbo wa Angel Benard, lakini pia akaimba wimbo mwingine wa dini ambao unaenda kwa jina la Wanibariki. So zote hizi zimefanya vizuri. Kwa mwanadada huyu katika swala la gospel pia yuko vizuri. Msanii mwingine ambaye anaimba nyimbo za gospel ni Bongo Flava, lakini huyu si mwingine bali ni Barnaba Classic. Huyu bwana ameweza kutoa wimbo wa Sayuni, lakini pia alomshirikisha Joel Lwaga, lakini pia kuna nyimbo za Ambwene Mwasongwe ambazo anazifanyia cover na huwa anafanya vizuri sana. Msanii mwingine ambaye ameimba nyimbo za gospel japokuwa yeye ni msanii wa Bongo Flava, huyu si mwingine bali ni Harmonize. Harmonize bana ameweza kutoa wimbo wa Hakuna Mungu Kama Wewe, ambao wimbo huu basi umeweza kufanya vizuri sana. Unaelezea mema ambayo Mungu ameweza kuyafanya. So wimbo huu umefanya vizuri sana kwa mwaka jana, na bado unaendelea kufanya vizuri sana. Ben Pol ni msanii mwingine ambaye pia ameweza kuimba nyimbo za Injili japokuwa ni msanii wa Bongo Flava. Yeye ameweza kutoa wimbo wa Roho Yangu na Ikuimbie, ambao wimbo huu umefanya vizuri sana na ulikuwa unaenda kama beats za mapiano. So amefanya vizuri sana katika ule wimbo na wimbo ule umeweza kupendwa vizuri sana. Lakini pia wimbo mwingine, msanii mwingine aliyefanya nyimbo ya gospel ni huyu hapa anaitwa Omydimpoz. Huyu ameweza kutoa wimbo uliokuwa unaenda kwa jina la Ni Wewe ambao aliweza kumshirikisha Christian Bella. Ikumbuke kwamba Omydimpoz kuna kipindi aliweza kuumwa, hivyo baada ya kupona basi aliweza kutoa wimbo akiwa anamshukuru Mungu wake basi wimbo huo ulikuwa unaenda kwa jina la Ni Wewe. So umefanya vizuri na ulikuwa umepata viewers wengi sana katika mtandao wa kijamii, lakini katika platform zingine za muziki pia umeweza kufanya vizuri. Msanii mwingine ambaye anaimba nyimbo za gospel lakini ni Bongo Flava ni huyu hapa Linex Sunday Mjeda. Huyu ameweza kutoa nyimbo nyingi ambazo ni za gospel japokuwa ni Bongo Flava. Ametoa albamu yake hivi karibuni, lakini ilikuwa na nyimbo kama tatu hivi za Bongo Flava. Nyimbo hiyo ya kwanza ni hii Tusafishe, nyingine Mtetezi, lakini nyingine Utaniona. Msanii mwingine ni huyu hapa Lady Jaydee, naye pia ameweza kuwahi kuimba nyimbo ya gospel japokuwa yeye ni msanii wa Bongo Flava. Ameimba wimbo wa Shukrani ambao aliweza kumshirikisha Fid Q, lakini pia kuna wimbo mwingine ambao aliweza kumshirikisha Fid Q pamoja na Dogo Janja. So hao ni wasanii wa Bongo ambao wanaimba nyimbo za gospel lakini wao ni Bongo Flava. So kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe channel hii. Asante.